Poa.
Na kukatazaga kila siku. Sipendi uvute sigara. Na hasa ukiwa mbele yangu. Lakini KP, kwa nini umekuja kukaa huku kote huku alafu peke yako? Huoni shida kweli kuacha familia? Alafu matatizo yanatokea. Kwa nini basi uje ukae huku? Rudi nyumbani basi tuyamalize tu.
Tamika, nimekuja kukaa huku, sipendi wadogo zangu wanichukie na wala mimi niwachukie. Nimewaacha kule ili wapate kutulia, wawe na amani. Afu mimi unavyoniona ni mtu mwenye hasira sana, afu muuni wa kupitiliza. Na ndio maana nimekuja kukaa huku ili nisiwafanyie matatizo mabaya wakiwa wanayaona. Unajua mimi ni mtu mmoja mwenye matukio makubwa, lakini sitaki niyafanye. Na pia huku nakoishi mbona nina amani, na nashukuru kwa sababu mimi naishi sasa hivi peke yangu. Yule nilikuwa nakaa naye tayari amesafiri, kwa hiyo naishi kwa amani mwenyewe. Nashukuru kwamba nao umekuja unaniunga mkono, ila nisamehe kwa sababu nimekuvuta sigara.
Sawa, nimekusamehe. Mimi na wewe hatukoseani. Alafu baby, nimekuletea chakula. Chakula.
Sawa, na umeniletea mashesheni,
Mboga hamna lakini kwa kweli.
anza kula.
Yaani wewe, kitu kinachonisikitisha kwamba mtoto nimemlea katika malezi mazuri, alafu isitoshe ndo anakuja kunitia aibu mtaani, pia katika familia. Sitaki kuamini kama Emi leo ana uwezo wa kutoka usiku kwenda kufanyiwa kitendo kibaya kama kile. Maskini amepoteza usichana wake, mtoto akiwa mdogo kabisa.
Mbona mtihani mzito? Maana mtihani kwa watoto wetu wa siku hizi hawasikii hata kidogo. Wanavyoelekezwa na watu wazima, yeye ndio kwanza ajiona yeye mtu mzima.
Disco limeingia mchezaji shoga.
Emi nimemkuta.
Huyu si ndo Chiku mwenyewe huyu? Hauna haya wewe eh? Na wala hujisikii vibaya eh? Umetoka huko na ngoko zako moja mbili moja mbili. Hiyo saizi.
Tena naomba unyanyue virago vyako na viguu vyako uondoke. Usichafue sasa hivi, umesikia? Uondoke sasa hivi, nataka unyanyue virago vyako kabla sijanyanyuka mimi hapa.
Jamani. Mbona sielewi kwani kuna kitu gani? Wewe mtoto si uondoke.
Fisadi mkubwa wewe.
Hebu nenda zako.
Inuka, nenda, nenda, nenda. Toka! Nyanyua kwato hizi, nenda zako. Tuchefue hapa. Nenda. Babu, nje kuone tena kwato zako. Kwa shoga yake nani shoga namjua wewe. Fisadi mkubwa wewe. Tena nje nikuone hapa bibi wewe, nje nikuone hapa. Sijai kuona mtoto yule fisadi. Tena usije karudi hapa ushike adabu yako wewe, utakuja kuchinjwa wewe.
Samahani sana kwa kuitisha hapa. Najua mmevunja yenu mengi sana kwa ajili yangu. Mimi nina jambo kubwa ambalo nahitaji kuwaeleza. Najikuta kwamba tayari nimeshafikia muda wangu na mimi nimeoa. Nimepata mchumba. Na mchumba mwenyewe ni Emi. Kwa hiyo kitu kikubwa kutoka kwenu nilikuwa nahitaji mkanikosee.
Na maana tukazichukulia aibu zilizopita kutuzilete kwetu sisi.
Mzee wangu, Mimi naungana mkono na Sahili. Tuhifadhiane. Ameamua kumpenda pamoja na yote yaliyotokea, basi tuwaruhusu waoane. Na kuhusu hili, kama ukikubali mzee wangu, hili nitalisimamia mimi kama mimi. Mimi ndo baba mdogo wa yule mtoto. Ndoa itapita na hakuna tatizo lolote na wala hapata kuwa na pingamizi yoyote.
Hivyo kwa akili zako zote, mimi mwenyekiti nikubali kwenda kuchukua uoza ule kuweko huko niulete kwetu? Nikubali swala hilo?
Hapana mzee wangu, umekuwa ukinishauri mambo mengi sana. Hebu angalia thamani ya upendo wa Sahili kwa yule mwanamke, halafu sahau haya yote kama hayajatokea. Emi na Sahili wanapendana, tuwaruhusu, tuwaache wakatengeneze maisha. Au unasemaje mzee wangu? Hili sidhani kama litakuvunjia heshima.
Mimi labda naomba niongee kitu kimoja. Mjomba, mimi ni mtu ambaye nakuamini kwa sababu sijawahi kupingana na yeye hata siku moja. Unanishauri mambo mengi kwenye maisha, unanifundisha vitu vizuri. Lakini kile kilichotokea kwa yeye mimi nachukulia kama ajali. Ni kitu ambacho hakupanga kitokee, lakini kimetokea pasi na kujua. Na endapo kama nikifanya hivyo, basi mimi kila kitu najitegemea mwenyewe, kuanzia mahari, sherehe na kila kitu. Mjomba, chenye thamani zaidi ni kile chenye kutia uzito kwenye ufalme wa moyo. Emi ndio faraja yangu, ndio mtu ambaye nampenda, yaani macho yangu, akili yangu na kila kitu kimeelekea kwake. Nakuombeni sana mnisaidie katika hili.
Mzee Karume, tuwaruhusu vijana waoane.
Sasa mimi niulize kitu kimoja. Wewe mwenyewe nafsi yako umeridhika na hilo?
Mimi nimeridhika mjomba.
Sawa, kama mwenyewe umeridhika kwa hilo, basi tutamuomba Mungu.
Basi sasa, na kama hilo limepita, mimi sasa hivi hapa nikitoka hapa mguu kwa mguu mpaka kwa Jamila, nitamwambia Emi ameshapata mchumba na inatakiwa aolewe. Hakuna cha kusoma, hakuna cha nini. Hili nitalisimamia mimi kama baba mdogo,
Harusi ipo.
halina shaka. Na baada ya hii harusi mimi namuoa Jamila. Haina haja ya salamu. Nimekuwa nikikwambia nakupenda siku zote, unaona kama nakudhalilisha. Mimi na hawa watoto wako wanaobakwa, nani anakudhalilisha? Aibu, aibu, aibu mtaani pamekuwa na aibu, tunanuka sasa hivi. Watoto unashindwa kuwalea vizuri. Juzi kapigwa, kampiga mtu mtoto. Leo anabakwa mtu. Nani anakudhalilisha? Emi kabakwa, wewe ndo unamlea. Yaani inaonekana upo, hauna uchungu nao kwa sababu hujawazaa wewe. Sasa nataka nisimame kama baba. Mimi ndo baba yao mdogo na mimi ndo naaibika. Na nimeshapanga Emi siku yoyote anakuja kuolewa. Keshapata mtoto. Ni bora aolewe.
Aolewe?
Limeshatokea, unaongea kirahisi rahisi, limeshatokea hilo. Wewe hauna aibu. Laiti ungekuwa na aibu usingesema kama hivi. Sasa nasema hivi, hizo ndoto zake ataenda kuzitimizia kwa mume wake. Ameshapata mchumba, ataolewa. Naongea kama baba mdogo na nasimama kama baba sasa. Nakaa ukijua mimi bado nakupenda.
Naye ajifanya mkali kama mwenye mmiliki. Bwana punda vipi bwana? Na mizuka. Unaona? Ni mimi mdogo wako bwana huyo.
Kuna nini sasa?
Nilikuwa naongea na punda mwenzangu. Nilikuwa naongea na punda mwenzangu. Mimi mwenyewe ni punda wako. Mimi mwenyewe ni chawa wako. Sasa nilipokuja hapa nikamwona nikabidi nifurahi tu.
Kuna nini? Mbona umekuja hapa?
Panga hilo kaka. Mimi nimekuja hapa kwa mambo mazuri tu, kwa habari ambazo zipo na zinazoendelea, na nina uhakika kabisa hizo habari hauna. Sasa nikaona mimi siwezi kufumbia macho kaka mkubwa wewe hujui. Na huku ni mbali, nikasema hapana, niache shughuli zote nije kukupa taarifa. Taarifa zenyewe nyingine zinahuzunisha na nyingine zinafurahisha na zenyewe furaha, lakini ndani yake ya furaha kuna majonzi sana. Bwana kaka, mimi nimekuja hapa damu hazitoki. Mimi bwana, kilichonileta hapa kaka ni kwa habari ambazo zinanisikitisha na naamini kabisa hizo habari wewe hauna na wala uzifahamu. Emi ni dadangu, lakini pia wewe ni dada yako, tena wewe ndo wa kuzaliwa naye, lakini mimi ni dadangu kwa sababu nakuheshimu sana wewe, ndio maana Emi namchukulia kama dadangu. Na hizi habari zote ambazo nimekuja nazo zinamhusu huyo huyo Emi. Yaani kiufupi tu na kwa kurahisisha mambo bwana kaka, habari ya kwanza, Emi alibakwa. Sijambaka mimi.
Kambaka nani?
Sunji ndo kambaka, namtaja Sunji. Sunji ni mwili lote lile. Unaenda kumbaka dada Emi, kimwili chenye kidogodogo. Wewe mbaba mtu mzima. Na Sunji sifa yake kubwa, watu wanasema oh, mzigo punda, mzigo punda, mzigo punda, mzigo punda. Na bado haitoshi, yule bwana huwa anafanya shughuli ngumu za hapa kijijini, kukatakata mikuni. Yule bwana unaambiwa madafu yeye apande kwenye mnazi. Akaambiwa njoo nitungulie madafu, yeye apande, anaupiga tu teke. Yanaanguka tu kidi kidi kidi. Ni mwili ni mkubwa. Sasa kambaka afu kakimbia. Pamoja mwili wote itakuwa pia anakuogopa. Sasa nawaza ule mbako ni mbako wa aina gani? Sasa hiyo 9, 10. Pale nyumbani leo kuna sherehe, na hiyo sherehe dada Emi ndiye anayeolewa. Yaani dada Emi leo anaolewa. Anayemuoa sio Sunji ambaye aliwahi kumbaka. Anayeoa ni mtu mwingine. Inauma sana. Sasa mimi nimepita pita pale, wameweka ngoma na cheza cheza huku naangalia. Namuona punda, kila nikiangalia punda simuoni, kila nikigeuka punda simuoni. Nikasema bro hapa hayupo. Nikaingia hadi ndani kule wanapopika, wameweka masufuria kule, uani kule hawapo. Nikaenda huku nikakuta mama anajipodoa podoa, ameweka makeup na mitandio hivi, hawapo. Nikazunguka huku nikakuta wapiga ngoma wanapiga pale, nikakaa nikakatika kidogo, nikarudi huku na maturubai yangu pale hea hea, haupo. Nikasema hizi taarifa brother mkubwa hana. Ndio nikaamua nije huku nikupe hizi taarifa. Kule pameamka, yani pamedamshi. Kuna mama mmoja anakatika, huyo anadera, yani yule nahisi ndani yuko chuku chuku.
Oya. Kwa hiyo wameamua kumwachisha shule ili wapate kumwozesha.
Hali yangu si nzuri mwanangu, kama unavyoiona. Ninachokitaka ndugu zako hao mwanangu na mama yako, ushikamane nao mwanangu, usije ukaacha wenzio. Wewe ndio tegemeo langu, hata kama nikiondoka nategemea wewe ndio uwe nahodha wa familia. Hali yangu kama unavyoiona.
Narejea tena mwanangu, ninayekueleza ndo msingi wako na ndugu zako.
Kama babako mdogo sijui yule ndo anapilika pilika, yani anapilika kwa wana kijiji kuwaita barabarani, ukipita tu.
Habari yako naijua kila kitu. Eh? Hivi una mchoko gani wewe katika familia yetu? Eh? Mbona ueleweki? Eh? Unawezesha mtu hata bado hajamaliza kusoma. Eh? Unawezeshaje? Eh?
Jamani.
Kwa nini unapenda kuingilia mafamilia ya watu?
Na mimi ni mwanafamilia baba. Baba.
Kumbe wewe umesababisha mpaka kifo cha baba, si ndio?
Hapana, hapana, hapana.
Hapana kwa nini?
Hapana.
Naomba uniambie.
Hapana, hapana, sihusiki baba. Ali, kweli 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 kweli. Ni kweli, lakini babako alinikosea sana. Alinikosea sana.
Kwa nini?
Alinikosea sana, ilikuwa hivi.
Unachokifanya wewe ni kuamua kuniteketeza kabisa. Unajua wazi kuwa mimi Jamila nampenda na nimeanza kumfuatilia siku nyingi, na siku yoyote Mungu akijalia naweza nikamuoa, lakini umeamua kukwamisha ndoto zangu. Kwa nini kaka?
Sikia, mimi Jamila ninampenda kuliko unavyodhani. Kama wewe ulikuwa unampenda, kwa nini wewe unampenda, unamtamani? Mimi ndiyo ninampenda, na ndio maana nikatoka nikaenda kuposa kwao na nikakubaliwa kwa kulinda heshima ya hichi kijiji pamoja na familia.
Kwa hiyo kaka, mimi kumpenda mtu ni utoto? Ina maana mimi sina thamani au sina umuhimu wa kumpenda mwanamke yule? Na kwa nini usitafute mwanamke mwingine mpaka awe Jamila?
Hivi anayekwenda kuposa nyumbani kwao na anayepiga kelele tu mitaani, nani anapenda zaidi? Nani anapenda? Hivi unajua kupenda?
Wewe ni kakaangu na sio kaka tu. Wewe ni kama baba. Umenilea mimi kaka. Kwa nini unataka kunifanya mimi niishi bila amani? Hali ya kuwa unajua huyu mwanamke mimi nampenda.
Kwa hiyo huna budi, lazima ufuate nililolifanya mimi. Wewe ni mdogo kwangu, wewe ni familia ya kwangu. Wewe Ni mdogo ambaye nategemea kwamba nikiondoka mimi utaongoza wale watoto wangu. Huyu nimemchukua mimi kwa sababu ya kwamba awe ni msaidizi ya familia yangu ikiwemo wewe. Kitamaa gani za kitumbavu hizo ulizonazo?
Ni kwa sababu nampenda kaka. Unajua kaka yangu, siwezi kuishi bila yule mwanamke. Kwa nini unataka kunionea? Kwa nini unataka kuvunja undugu wetu kaka?
Tambua kwamba mimi ni mwenyekiti, sina mke, nitaishi hivi mpaka lini?
Mawazo yako hayapo sawa kaka. Utengenezi familia, unasambaratisha familia.
Wewe unataka kufanya nini? Hivi tuache kulinda heshima tukaendekeze mambo ya kitoto na kipumbavu?
Hata swala lilokuta hapa, nilipata habari kwamba Jamila anataka kuolewa na kaka. Hili swala ni kweli?
Mzee wangu, ni kweli hili limetokea, na Jamila mimi ninampenda sana, lakini kaka yangu anataka kukatisha mahusiano yetu, anataka kunisambaratisha kabisa. Nakosa amani, nakosa furaha, nashindwa hata sijui nifanye nini.
Ushauri wangu huyu kaka
Tumuue kabisa.
sio kumuua, kumpa maradhi. Wewe linasema sema ovyo humo, inakwenda kwenda ovyo, nafikiri akishakuwa hivyo Jamila atamtaka.
Sasa natamani kufanya hivi, lakini moyoni bado nina hofu.
Mimi nilijua kama wako utakuwa, kwa sababu wewe ni kaka yangu, si rahisi, lakini hilo nitalisimamia mimi, kwa sababu hilo swala limeniuma kama langu.
Basi sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa.
Sio na wasiwasi wote, hilo nalisimamia mwanzo mwisho.